Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Watu waende kufanya kazi kwa maji ya mazingira. Watoto pia hawa tunaogopa hawezi kwenda shule, pia tunaogopa kuweza kutoka, maji yanaweza kuwazingira. Lakini kuna usiku pia ambapo mtu anaweza kuwa kuna tatizo kutoka, maji pia yakaweza kuwazingira. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa tuweze kuona ni ufumbuzi gani tunaweza kuufanya. Tumekuja hapa, mnaona nimekuja na afisa wa zimamoto, nimekuja hapa na msaidizi wangu katibu tawala, nimekuja na afisa tarafa, naye yupo hapo. Tumemkosa tu mtu hapa wa maafa ambapo sababu naye ameenda kwenye maeneo mengine. Sisi tumeona tuje huko ambapo tumeambiwa kwamba nyumba zimezingirwa. Tumetoka maeneo ya kule ya Karakata, wenzenu nyumba kule zimeanguka, watu hawana pa kukaa. Kwa hiyo ni jambo ambalo sasa hivi tunaenda kuona kwamba tunaenda kuwaweka wapi. Kwa kama tulivyokubaliana na kamanda hapa wa zimamoto, kesho wao watakuja na gari kuanza kuyanyonya haya, lakini pia tutakuja na engineer ili tuweze kuelekezana kwamba huu mfereji unachimbwa kwa kiasi gani. Ikiweza kwamba hata tusakafie tukaweza kufanya hivyo itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu uchimba leo mchanga kiingia yanaenda. Kwa tunaona tukiweza kusakafia, tukianza kusakafia kwenda hapo mpaka ukamwaga kule kwenye eneo la machimbo itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hayo ndio tutakayo tunafanya, tunaomba tuvumiliane.
Inshallah.
Mvua inaweza ikanyesha tena leo, lile ambalo tunataka kufanya la kuchimba mfereji likashindikana, lakini la kunyonya tutaendelea kulifanyia. Lakini kama zimamoto alivyoeleza kamanda hapa, kunyonya maji yote inaweza kaa sio leo na kesho tu, ikachukua muda mrefu, lakini lengo ni hilo, tupunguze maji. Lakini na hii iwe ndio lengo letu kubwa, shughuli kubwa ya kuchimba huu mfereji. Kwa hayo ndio tunayoahidi, tutarudi tena.
Haswa.
Na mimi nasema kama upande wa serikali ya wilaya, nasema pole, na sisi tupo pamoja na nyinyi. Naomba msijisikie kwamba mkiona maafa msema ah, wako huko tu hapa. Hapana. Mimi huwa mvua ikinyesha kila siku asubuhi nikiamka huwa nampigiaga katibu tawala. Namwambia mvua inanyesha, lakini sasa sijui tunalala usingizi au tukae macho tu kwanza tusikilizie. Kwa hiyo siku zote tunakaa tukishakucha tu, haya sikiliza wapi? Kwa hiyo mjue tunawafikirieni sana.
Asante.
Tunafikirieni sana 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 sana. Ni kwa bahati mbaya hatupo huko pamoja, lakini tunajua tuna viongozi wetu, nyinyi mpo mnatuwakilisha huku. Kwa hiyo wananchi mtuvumilie, tuweze kusaidiana katika hili angalau la muda mfupi, afu la muda mrefu litakuja tu watafahamu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.